Nanena kuhusu wewe,
I'm saying about you.
na itakuwa kuanzia hivi ninavyoongea.
And it will be so as I'm speaking.
Kwa jina,
La Yesu.
In the name.
mnaziona hizo nyayo?
You see those soles.
Sasa mlikuwa nazo wapi nyinyi? Haleluya. Mnaona huo mguu?
You see that leg?
Eh? Hiyo ni nini? Nyayo. Ukiangalia hapa, mwili wote uko hapa.
If you look at it here, the whole body is here.
Yes.
Mwili wa binadamu wote uko hapa.
The body of a human being. The whole of it.
Kuna figo, kuna mahali ukigusa ni figo.
There is kidneys. There's a place when you touch the kidney.
Kuna macho yako yako pale.
Their eyes, they are there.
Nini kingine mnakiona hapa? Eh? Moyo uko hapa. Eh? Kuna moyo, eh?
Yes.
Kingine moyo uko pale. Alafu kongosho.
Utumbo.
Alafu hii ni nini?
Uti wa mgongo.
Uti wa nini?
Wa mgongo.
Umepita huo hapo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mwili wa binadamu.
The body of a human being.
Hapa imeonyesha kabisa.
Here it shows.
Kuna sasa maana yake nini? Mungu alivyoumba mwili, switch zote za button
Now what does it mean? When God created the body, all the switches and buttons, they are here.
ziko huko. Na wakati mwingine usipende kutumia tu viatu, wakati mwingine tembea kwenye mchanga mwenyewe.
And sometimes you do not like to walk with shoes.
Kanyaga kwa miguu pekupeku, kutembea.
Just walk barefoot.
Yes.
Tembea mahali pako safi kwa michanga.
Barefoot, walk with a place of sand.
I'm telling you.
Nakwambia.
Ni afya.
It is health.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukisasa nao unaharibuki vitu vingi sana.
Modern also destroy a lot of things.
Lakini Mungu aliumba, kadri ya unavyotembea kwa miguu
But God created. As you walk on foot,
kuna vitu vinakuwa active, vinafanya kazi inavyotakiwa.
there are things become active. They work properly.
Sasa wewe kila wakati uko kwenye gari, kutoka kwenye gari ndani,
Every time you're in a car,
Hallelujah. Kuna watu wako milimani huko hawana magonjwa hata kidogo.
there are people there in the mountains, they don't have disease.
Sio kwa sababu ya kula tu, hata kutembea.
Not because of food, even walking.
Amen.
Mtu wa town unashtuka afya inaanza kudhoofika, unaanza kukumbuka mazoezi.
You begin to remember, let me walk in the morning.
Ngoja nitembee asubuhi. Kwa hiyo unatembea kuokoa jahazi.
You walk by your helping your health.
Ukiona watu mjini au huko mitaani,
If you find people in the streets
huko Oysterbay asubuhi saa 12, saa 1, saa 11, watu na hela zao wanaziacha nyumbani, wanatembea, wanaokoa jahazi.
in the morning, on 6 in the morning, people with their money, they leave their money at home, they walk. They are just helping the sheep.
Jahazi linazama.
Ndio.
The sheep is drawing.
Tikiza jako mwambie okoa jahazi ukikuta linazama.
Save the sheep.
Hutakutana na kisukari zamani.
You won't find diabetes.
Hutakutana na visukari vinasumbua watu.
You won't find diabetic trouble people.
Hutakutana na mapresha.
You won't find pressure.
Kuna viungo tumefanya vimetulia tu.
Their organs, we just made them relax.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Switch zake zinaingia kutu, hazibonyezwi kila wakati.
And it switch, they enter into lust. You don't press it all the time.
Unapotembea kuna switch zinaminywa pale.
When you walk, their switch with their press.
Yes.
Switch ya jicho, switch ya figo, switch ya.
The switch of kidney, the switch of eye.
Ndio.
Sasa tukija kiroho ina maana.
Now, when you come spiritual, it has a meaning.
Kiroho ina maana. Ndio maana mtu anaambiwa na waganga kachote nyayo zake.
Spiritual, it has a meaning. That's why a person is told with witches, go and take his soil.
Unakanyaga anachota udongo.
You step in and they take the soil.
Ule udongo unawakilisha maisha yako.
That soil represents your life.
Yes. Ndio.
Huku chini ya nyayo ndio malango. Kama Mungu amesuka waya, anakuja kufungia huku chini.
Under the soil is a gate. He come to,
Anasuka waya za macho, anafungia huku chini.
he make all the wiring, he comes and charges.
Waya za figo anafungia huku chini. Huku chini ndio kwenye switch zote.
And your feet are all the switches there.
Na ndio malango makubwa ya vitu kuingia vya kiroho sana, kiroho zaidi.
And there are the gates, main gate of things to enter. Spiritually, spiritually.
Vitu kuingia au kutoka kiroho.
Things to enter or to come out spiritually.
Hello. Biblia inasema
The Bible says,
uzao wako utamiliki malango ya adui zako.
your offspring will possess the gates of
Yes.
Bible inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachowadhuru.
your enemies. The Bible says, I've given you the authority to trample on serpents and scorpions, and nothing will
Hallelujah.
Amen.
harm you.
Hallelujah. Bible inasema kila zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa tayari.
Hallelujah. The Bible says, wherever you are your soles will step in, I've given you already.
Yes.